Sehemu ya 24 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Binti Rayana. Sehemu ya 23 tumeishia pale ambapo Rayana akazinduka katika chumba alichowekwa na James Goba, na sasa anatafakari maisha na mapito ambayo anapitia. Yote haya ni kwa sababu ya mpenzi wake, mpenzi aliyekuwa akimpenda sana kwa jina la Aidan. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Binti Rayana sehemu ya 24. Kuishi na ghasia kama hizi za makusudi haiwezekani kabisa. Ni heri uepukane na hawa walimwengu tu. Akajinyakua pale chini na kutazama tazama huku na kule. Akachambua viti vilivyo mle ndani kwa fujo mpaka alipokuta bomba za sindano zipatazo 6 mpya. Hakutaka kujua zina kazi gani. Alichokifanya yeye ni kuifanya kazi yake tu. Sipaswi kuendelea kuvumilia mateso haya, ni bora niondokane nayo. Akafikiria kwa dakika chache kabla hajaichomoa sindano moja. Akaitikiza ile chupa iliyokuwa na alama ya fuvu la mifupa toxic, ikiwa kama ishara ya hatari kwa mtumiaji, akiingiza kwenye mwili wake bila kujali kitu kama hicho. Ndipo alipoitosa ile sindano na kuinyonya sumu ile kwa wingi. Akatazama juu huku akiomba Mungu ampokee vizuri. Akajifinya mkono wake wa kushoto na msuli ukamtutumuka. Akaitazama ile sindano ya sumu kisha akaipeleka pale mshipani kwa uchungu. Akawa anaisukuma sumu ile mpaka akafanikiwa kuifikisha nusu. Miguno ya maumivu ikamtoka na hapo hapo akaanza kuchezesha miguu yake kwa ghadhabu. Sumu ikaanza kuingia mwilini taratibu, ikianza pale mshipa wa mkononi. Akainuka kwa tabu sana, lakini akaonyesha kutokuwa na nguvu kabisa. Akaanguka chini kama mzigo. Kilio cha kwiki kikaanza kumtoka huku akilitaja jina la mama yake Bichiku. Sura ya mdogo wake ikamjia kichwani akiwa na tabasamu pana lenye uzito wa aina yake. Isitoshe kuziona sura hizo za mama na mdogo wake, lakini hata ile ya baba yake ikamjia pia. Akajikuta akitumbua macho na kupiga yowe kali sana. Alihisi kupona tena baada ya kuiona sura ya Swedi kichwani kwake ikimpa tabasamu murua halisi na mapendo. Akatahamaki na kuita jina la Swedi mara kadhaa akizani kuwa anaweza kumsikia, lakini ukweli kwamba zilikuwa hisia zake tu. Akajuta kuchukua uamuzi kama ule wa kujidunga sindano ya sumu kwa minajili ya kuondoa uhai wake bila kufikiria mara mbili. Ama kweli majuto ni mjukuu. Baada ya kujiviringisha pale chini kwa muda, akaanguka chini na kulala chali huku macho yamemtoka. Akapigiza pigiza miguu yake sakafuni huku mikono yake ikiwa imeshika tumbo lake kwa nguvu. Meno yake yakaumana kutafunana kwa ghadhabu mno. Ni wazi kifo kilianza kumjia na anachokifanya pale ni kupingana na hali ile, kuinusuru roho yake isimuache mpweke. Ndipo hapo sasa James Goba na wenzake walipoingia na kumkuta Rayana akiwa ameganda pale chini, macho akiwa amemtoka, misuli ya shingoni imemtutumuka na kuvimba kwa kiasi chake. Walionyesha kupagawa sana, na hapo James alipoinama na kumshika Rayana kifuani, alikuwa katika hatua za mwisho sana kabla ya kuaga dunia. Alipotazama pembeni yake akakuta chupa ndogo ya sumu iliyoambatana na sindano iliyokuwa na mabaki ya sumu ile. Akahamaki kuona hali ile. Wakati James Goba anamgusa pale kifuani, akashtuka kusikia mapigo ya moyo yakipiga kwa upole sana. Hajakufa huyu, anapumua kwa mbali. James Goba akazungumza kwa pupa. Muda huo huo wakambeba Rayana na kuingia naye garini. Safari ya kwenda hospitali ya taifa ikaanza mara moja. Daktari mmoja aliyehusika na chumba cha kile alicholazwa Rayana kilichoandikwa ICU kwa maandishi yenye mng'aro akatoka nje, na hapo akavaana na maswali mengi toka kwa James Goba na wenzake. Pupa zikawajia juu na kutaka kufahamu nini kinachojiri. Wakaitwa na kuingia ofisini kwa daktari huyo. Kwanza kabisa niwaulize swali, daktari akazungumza huku akikabiliana na sura za wale watu watatu ambao ni James Goba na wenzake wawili. Wakatazama na kutikisa vichwa vyao kwa pamoja wakiafiki kauli ya daktari. Kwa nini huyu binti amekutwa na hili tatizo? Akauliza, na kwa mara nyingine wakatazamana tena. Ah, tumemkuta tu ghafla ameanguka. Sasa hatujajua amekutwa na kitu gani, dokta. James Goba akazungumza kwa papara. Daktari hakusema kitu chochote kwa maana kuwa alitambua fika kuwa Kuna kitu wanaficha. Nyuso zao zilizo na wasiwasi zingelimfanya mtu yeyote kuwagundua kuwa hawapo sawa kwa muda huu ule. Daktari akawatazama na kuwaambia, mgonjwa wenu amejidunga sindano yenye sumu kali, na kama msingelimuwaisha mapema hapa kwetu angelikwisha poteza maisha kabisa. Kwa sasa tunaendelea na matibabu, bado yupo ICU, amezimia. Daktari akazungumza na kuweka kituo, kisha akawatazama tena wale jamaa. Hawakuwa na jibu kabisa. Wakamaliza na kutoka nje ya ofisi hii ya daktari, kitu kilichowaumiza kichwa endapo Rayana akifariki watakuwa katika kundi gani. Hawakujua Rayana hana hatia kabisa na lile swala la kutekwa kwa Diana, au ni maamuzi yao ya pupa bila kufikiria. Walipotoka nje na kuendelea kuwepo pale nje, mara wakagongana macho na jamaa mmoja wasiyemjua kwa jina. Siyo mara ya kwanza aliwatazama kabla ya muda huo, halafu akigundulika kuwa anawatazama huwa anakwepesha macho na kuyaelekeza kwenye simu yake. Jamaa huyo alifanya hivyo kila muda pasi kuonekana. Wakina James Goba wakahisi kitu fulani, huyu jamaa mbona anatutumbulia mimacho sana? Jamaa mmoja akazungumza kwa mshangao huku akitupa macho yake kwa yule jamaa, ila wenzake hawakujali hata kidogo, walikuwa bize na mambo yao. Naye akaamua kutomtilia maanani, wakaketi pale kitini. Unajua, hapa tunaharibu muda wetu bure kwa sababu ya huyu mwanamke. Hivi ni upumbavu wa aina gani huu? James Goba akaliacha swali lake lielee vichwani mwa wenzake. Wakatazamana tena kwa pamoja, ila hawakuongea kitu kabisa. Mara akaingia mtu alikuwa na hofu kubwa mno, huku akitazama huku na kule kama mtu aliyekuwa akikimbizwa na sasa amekuta njia panda na kujiuliza wapi aelekee. Kijana wa makamo kabisa alipotazama kwa makini eneo lile, alimuona yule jamaa aliyekuwa akiwatazama wakina James Goba pale pembeni. Akaanza kuzivuta hatua ndefu kuelekea eneo hilo huku jasho likimtiririka. Ehe, niambie jamaa, Rayana yupo wapi? Jamaa huyo akauliza kwa jaziba sana. Tulia basi Swedi, hebu kaa kwanza hapa, usiwe na para. Akazungumza jamaa yule mtulivu kwa utulivu sana. Akaketi na kutazamana na wale akina James Goba. Baada ya dakika 5 tu, akina James Goba wakainuka na kutoka eneo lile kwa kasi sana. Walipofika kwenye maegesho wakaingia garini mwao na kutimua mbio sehemu isiyofahamika. Wakabaki yule jamaa mtulivu na Swedi pale hospitalini. Ndipo alipochukua uamuzi wa kuenda kwa dokta na kuuliza kama kuna mgonjwa wa kike aliyeletwa pale hospitalini. Rayana alimpata mkombozi. Upande wa bwana George Mbasho hakufanya ajizi mara baada ya kugundua ngome ya watekaji hao ilipo kwa kumtumia yule mtaalamu wa kizungu. Japokuwa alitumia pesa nyingi kumuita na kukamilisha kazi, lakini kwa namna moja ama nyingine ingeliweza kurahisisha kazi hiyo. Kitu kilichomsaidia sana George Mbasho ni kufikiri. Alikuwa tofauti na wenzake kama kina Goba ambao huendesha kazi yao kwa kufikiria peke yake. George Mbasho ana kawaida ya kufikiria jambo mara tatu na kulitafutia ufumbuzi kabambe. Ndiyo sifa ya muungwana. Ikulu, wafanyakazi wa karibu kabisa wa rais siku hiyo waliita kikao kikubwa cha kujadili swala hili la utekaji ambalo linawaumiza vichwa sana marais hao. George Mbasho ndiye aliyeitisha kikao hicho kifupi kama mshauri wa rais. Saa 3 na dakika zake kadhaa za asubuhi ndipo kikao kilipoanza na mikakati ya nguvu yenye mashiko ya hoja ikajadiliwa bila kupoteza muda wao. George Mbasho akakisema kila alichokigundua mtaalamu Alexander Barton Kegan. Ugunduzi huo ukapita na kupewa nafasi katika kikao hicho, pamoja na askari kadhaa walichaguliwa wakishirikiana jeshi la polisi kanda ya Dar es Salaam ambalo liliendeshwa na RPC Crispin Yanke. Safari ya kuelekea Bagamoyo ikatakiwa ifanyike haraka sana kabla ya hawa jamaa hawajafanya kitu chochote kabisa, wakiwa wametulia katika fomu zao huku wakivuta umakini kwa maneno ya George Mbasho. Wakati huo televisheni inaonyesha matangazo yake kama kawaida, lakini umakini ule ulikatishwa ghafla. Hata mzungumzaji hakuongea tena zaidi ya kukodoa macho yake kwa mshangao sana. Wakaitazama ile televisheni kwa muda, haswa sio tu kwa matangazo yake, la hasha, bali ni kutokana na ile video fupi. Haikuwa video nyingine bali ni ile ya wale watekaji kutoka Bagamoyo. Ilionyesha jinsi watoto hao na mlinzi wao walivyokuwa wanateswa kufuatia na ucheleweshaji wa kukabidhiwa pesa. Mwisho wa video hiyo wakajikuta wote wanaziba mdomo wao huku kelele za woga zikiwatoka bila kutegemea. Mlinzi ambaye aliwekwa mbele ya kioo huku akiwa anavuja damu kwa wingi usoni akatandikwa ngumi ya nguvu na yule jamaa aliyejiita MK, kisha akachukua bastola na kuikoki. Kabla hajairuhusu akazungumza kitu kwa msisitizo sana. Kuua kwangu ni jambo rahisi sana, akazungumza na kutulia kidogo. Kuua kwangu ni jambo dogo sana. Kama mnahitaji hivi viumbe vyenu visiendelee kuishi, basi fanyeni huo ujinga muufanyao. MK akajitutuma vilivyo na hapo akamalizwa kwa kumtandika ngumi tena nzito yule mlinzi. Ukelele ukasikika ukumbi mzima, na hapo ndipo video ilipokata ghafla. Huyu MK kajuaje kama kuna mpango wa siri? Wakapuuzia ile video na kikao kikaendelea mpaka kilivyofika mwisho, huku wakiwa wamekubaliana kabisa kuwa kutakuwa na kikosi cha anga pamoja na cha ardhini. Kikosi hicho cha anga kitatumia helikopta za kivita kulizingira eneo hilo, huku kikosi cha ardhi kikitumia magari yenye kasi na uwezo wa juu. Hivi vyote viliendeshwa kwa umakini wa George Mbasho pamoja na RPC Crispin Yanke, kanda ya Dar es Salaam. Jua likazama na giza likachukua nafasi yake. Jiji zima liliongezeka hekaheka za watu zaidi tofauti na mchana. Hekaheka hizo zikawapa wakati murua wa kina George Mbasho na wenzake. Walipanga kuvamia kambi ile usiku ule ule wa manane. Ramani na maelekezo aliyopewa George na yule mtaalamu Alexander aliyafikisha mezani sasa, na RPC akawa anaifanyia kazi kwa umakini mno mpaka wanakuja kukamilisha mipango. Ilitimu saa 6 za usiku na wakawa tayari kwa kila jambo. Gari zipatazo 5 zilijaa askari wenye silaha nzito zilipaki nje ya Ikulu. Wakati huo helikopta kama 2 zilikwisha kuwa angani zinatalii anga ya Dar tayari kwa ukombozi wa binti wa rais. Ilipohitimu saa 7 wakaanza safari huku wakitokea pale Ikulu. Naam, hiyo ni sehemu ya 24 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Binti Rayana. Je, watafanikiwa kuwakomboa mabinti hawa katika ngome hiyo ya watekaji? Ili kufahamu yote haya, usikose kufuatilia sehemu ya 25 ya simulizi hii. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu hii ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Binti Rayana.